Mafunzo ya awamu ya tatu yanayowahusisha makarani, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA yameanza katika ngazi ya tatu ya mkoa katika vituo vyote ndani ya mkoa wa Singida. Mafunzo haya yamewahusisha watendaji wa kata zote 136 za mkoa wa Singida. Watendaji hawa watahudhuria mafunzo haya kwa muda wa siku mbili, kwa maana ya siku ya tarehe 1, kwa maana tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa 8. Watendaji hawa watahudhuria siku mbili na kisha kurudi kwenye maeneo yao kwenda kuendelea na kazi ya kuelimisha umma na kuongeza kasi ya uhamasishaji wa masuala mazima ya sensa ya watu na makazi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Zoezi la mafunzo kwenye vituo vyote 22 imeanza vizuri na hakuna changamoto yoyote ambayo tumeipokea mpaka sasa hivi. Kwa kweli, kwa kadiri ya wafundishaji, kwa maana wakufunzi, uelewa wa wanafunzi unaonekana uko juu, tofauti kabisa na tulivyofikiria. Mkoa wa Singida madarasa yote, kwa hiyo tuna vituo 22 lakini yana madarasa 28 ambayo yana idadi ya makarani na wasimamizi 5449. Na hao wanafunzi kwa maana makarani wanafundishwa na wale wakufunzi ambao walifanya mafunzo ya awamu ya pili yaliyokuwa yamefanyika ngazi ya mkoa na yalikamilika tarehe 26. Wito wangu kwa makarani na wasimamizi wa TEHAMA na maudhui ni kuhudhuria mafunzo yote wanayotakiwa kujifunza. Wasome kwa umakini mkubwa na kwa uweledi ili waelewe kile ambacho wanatakiwa kwenda kufundisha. Wao tayari ni kuwa na mkataba na serikali, kwa wanatakiwa waishi katika maadili ya kiutumishi wa umma na kusoma kwa umakini na wafaulu mitihani ambayo watapewa. Wasome kwa umakini, waelewe ili waweze kuendelea na mafunzo ngazi ya mwisho na waende kuwahesabu Watanzania. Na kwa wananchi, wito wangu ni kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 inakaribia. Ninaomba Watanzania wenzangu tutoe ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa kwa kutoa taarifa sahihi bila kuficha taarifa yoyote ili iwe ya mlemavu au ya mtoto mchanga, ili kila mtu ahesabiwe na ahesabiwe mara moja tu.
Tunaishukuru serikali kwa kutuhusisha sisi watendaji wa kata katika mafunzo haya ambayo sisi tunapata kwa siku mbili, na kwa kweli tumepata uelewa kwa kadiri tulivyoelekezwa na wakufunzi, na hivyo zoezi la kwenda kuhamasisha wenzetu wa ngazi za chini na kamati ambazo ziko kwenye mitaa na vitongoji kwenda kulifanya. Naamini kama serikali tutaendelea na mtindo huu wa kuhusisha makundi mbalimbali na kuhamasisha makundi mbalimbali, tutafanikiwa tukienda kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe sana hao makarani na wasimamizi wao wasikilize sana na maelekezo ya wasimamizi, kwa sababu wana jukumu muhimu sana katika nchi yetu. Hao ndio watakaowezesha sensa ifanikiwe. Lakini wenzetu wengine, kamati zote hasa za ngazi za chini huku, kwa kweli tusikilize sana maelekezo ya serikali, ya viongozi wetu wa juu. Na wananchi kwa ujumla, ni waombe tuwasikilize viongozi wetu wanavyosema juu ya hili jambo la sensa. Sensa ni jambo muhimu sana kwa kweli.
Kimsingi zoezi mpaka sasa linaenda vizuri kwa sababu waelekezaji ambao tuko nao wako vizuri na wanatupa maelekezo vizuri, na ninaamini mpaka mafunzo yatakapoisha tutaenda kufanya jambo zuri. Tulioko mafunzoni, nina msisitizo tu kwamba tuendelee kusikiliza yale maelekezo ambayo tunapewa, na pindi tutakavyoenda huko kwenye maeneo kwa ajili ya kuhesabu watu, tuwe na lugha nzuri, tuwe wasikivu, tuwe wavumilivu, ili tuweze kupata taarifa nzuri kutoka kwa wale ambao tutaenda kuwahesabu.
Kwa sababu hii ni kazi ya kiutumishi ambao ni utumishi wa muda, wanatakiwa wawe na haiba, ambayo haiba hiyo itawawezesha wale ambao wanaenda kuwahoji wasiwe na mashaka nao. Kwa hiyo mavazi yao yanatakiwa yawe ya heshima, Ili hata yule anayemhoji aweze kumpatia taarifa sahihi, asiweze kusema labda huyu ni mtu mwingine, sio yule niliyokuwa nasikia kupitia elimu ambao watu wanaelimishwa kule kuanzia ngazi ya taifa, mkoa hadi vitongoji.
Mafunzo haya ni muhimu sana, tumeyapokea vizuri toka siku ya kwanza tumefika, kwani yanatupa majukumu na wajibu wetu sisi kama makarani, kama wasimamizi wa maudhui, ni vitu gani hasa tunapaswa kwenda kuvifanya hasa usiku ule wa kuamkia siku ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Ni sisi wasimamizi wa maudhui pia wajibu wetu ni kusimamia makarani kuhakikisha zile taarifa wanazokuwa wanakusanya ni taarifa sahihi ili ziweze kusaidia taifa letu katika kufanya mipango ya maendeleo hapo baadaye.